Karibu Tuzo Online.
Baada ya mnyama kufanya mazoezi, na hivi ndivyo Wydad Casablanca anawasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari na yeye kufanya mazoezi kuelekea mchezo wa hapo kesho, mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya robo fainali. Wachezaji wa Wydad Casablanca wakiwa wanashuka kwenye usafiri ambao wamekuja nao hapa tayari kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya mnyama. Kama timu mgeni ana haki ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo katika uwanja ambao utatumika, na wao wanafika hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi kwenye muda ambao mchezo utachezwa na katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Huyu ni bingwa mtetezi lakini hajawahi kufika hapa Tanzania. Hii ni mara yake ya kwanza anaenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo anaenda kupata experience mpya kabisa kutoka Tanzania. Baada ya kuwasili, wachezaji hawa wa Wydad Casablanca wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuanza mazoezi rasmi, kama ambavyo unatazama hapo, wakiwa wanavaa viatu kwa ajili ya kuingia kwenye pitch hii ya Benjamin Mkapa. Lakini kwa wale ambao wamekwisha vaa mapema wanaenda kuanza mazoezi uwanjani moja kwa moja. Beki Kitasa Asenzola ambaye huyu alizungumza kuhusiana na Henock Inonga Baka Varane, lakini pia akazungumza kuhusu mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, ni raia wa DRC Congo. Na huyu alizungumza kwamba wanaijua Simba na wamekuja kuhakikisha watapambana waweze kupata ushindi licha ya ubabe wa Simba katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Baadhi ya wachezaji wa Wydad Casablanca ambao wao wameanza mazoezi tayari, wakati wenzao wakiwa wanajiandaa, wakionyesha namna ya kucheza na mpira ile kupashapasha misuli kabla ya kuanza mazoezi ya nguvu kujiandaa dhidi ya mnyama Simba. Mechi itapigwa kesho majira ya saa 10 kamili za jioni, na Wydad wamekuja mida ile ile ambayo mchezo utapigwa ili kuzoea mazingira, lakini pia kuzoea hali ya uwanja. Kesho wasije wakakutana na hali ambayo hawajawahi kukutana nayo hapo kabla. Kwa hiyo wanafanya mazoezi leo ili kesho wajue namna ya kupitisha ile mipira, pasi na kadhalika. Wydad Casablanca hawajawahi kufika Tanzania kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Hii ni mara yao ya kwanza na wanaenda kucheza na mnyama. Mnyama yeye kashacheza na wa Morocco, kacheza na Raja Casablanca, kacheza na RS Berkane. RS Berkane alikufa bao 1-0 hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, wakati Raja Casablanca yeye akiibuka na ushindi wa mabao 3 ambayo walipata ushindi hapa katika dimba hii la Benjamin Mkapa kabla ya mchezo wa marejeano pia ambao Wydad Raja aliweza kupata ushindi wa mabao 3-1 tena katika ardhi ya ugenini. Hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ilikuwa ni mabao 3-0, lakini ugenini mnyama akasema hapana, lazima niweze kupata angalau bao moja, na akaweza kupata bao kupitia kwa Jean Baleke ambaye alifunga bao pekee la mnyama kule nchini Morocco. Simba wanasema wao wanaitaka nusu fainali, iwe jua iwe mvua, wanaitaka nusu fainali kwa mara ya kwanza. Wamekwisha cheza Robo fainali mara nyingi, sasa wanaitaka nusu fainali, na kama wanaitaka nusu fainali, mfupa mojawapo mgumu kwelikweli ambao wanapaswa kuupita ni huu dhidi ya Wydad Casablanca. Huyu ni bingwa mtetezi baada ya mwaka jana kulibeba kombe akipata ushindi mbele ya Al Ahly. Na sasa mnyama kama anataka kupambana ni lazima ahakikishe anaitoa miamba kama hii. Mwaka 2003 Simba aliweza kufanya maajabu ya kumtoa bingwa mtetezi ambaye ni Zamalek na kufanya stori kuwa kubwa kwelikweli, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa ametegemea mnyama angefanya vile, akimtoa bingwa mtetezi ambaye alikuwa kwenye kiwango bora sana. Je, ataenda kuirudia kile ambacho alikifanya mwaka 2003 akifanya tena kwa bingwa mtetezi Wydad Casablanca ambaye yeye amekuja na wapishi wake. Na huyu ni Arsene Wenger, beki kitasa kutoka DRC Congo, ambaye yeye anasema wanawafahamu Simba na mtu ambaye wanamhofia pengine ni Clatous Chota Chama pamoja na Henock Inonga Baka Varane. Na Arsene Zola anasema anamfahamu vema Henock Inonga Baka Varane. Huyu ni raia wa Kongo kama ambavyo ilivyo kwa Henock Inonga Baka Varane. Kwa hiyo wote wanatoka nchi moja na anajua Kiswahili kwa sababu alizungumza kwa Kiswahili uhatari wa kikosi cha Simba. Lakini anasema wao wamekuja kupambana na kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo huu dhidi ya mnyama Simba. Je, itakuwa hivyo kama ambavyo wao wanatamani kupata ushindi ama itakuwa vinginevyo? Basi tutasubiri. Kesho sio mbali, yamebaki masaa machache tu kabla ya siku ya mchezo haijafika. Mafundi hao wa Wydad Casablanca kila mmoja akiwa anaendelea kugusa mpira kwa staili yake ili kujiweka sawa.